Ili niweze kuwasilisha mafanikio, changamoto ambazo tumekumbana nazo na mwelekeo wa tawala za mikoa na serikali za mitaa katika kipindi cha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Nishukuru sana kwa kupata fursa hii, ambapo naamini kwamba nitaweza kuongea na Watanzania nini kimefanyika katika kipindi cha miaka 60, changamoto tulizokumbana nazo na mwelekeo wetu katika shughuli mbalimbali zinazosimamiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Ndugu wanahabari, labda nianze kwa kueleza kwamba wote tunafahamu kwamba nchi yetu ilipata uhuru tarehe 9 Disemba 1961, ambapo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyekuwa waziri mkuu wa kwanza aliunda Wizara ya Serikali za Mitaa. Kwa hiyo Wizara ya Serikali za Mitaa ni moja ya wizara ambazo ziliundwa mara tu baada ya uhuru, na waziri wa kwanza wa Wizara ya Serikali za Mitaa alikuwa ni Mheshimiwa Job Lusinde, na hadi sasa wizara hii imeshaongozwa na mawaziri takribani 19 wakiwemo wanawake 4. Lakini jambo jingine la kusisitiza ni kwamba tangu uhuru mwaka 1961 hadi sasa Ofisi ya Rais TAMISEMI au tawala za mikoa na serikali za mitaa imekuwa ama ni wizara inayojitegemea yenyewe au imekuwa ikiwekwa chini ya ofisi ya waziri mkuu au kwenye ofisi ya rais kama ilivyo sasa. Na kwa kiasi kikubwa uamuzi wa wapi inawekwa tawala za mikoa na serikali za mitaa umekuwa ukifanyika ili kuimarisha utendaji wa ofisi hii. Lakini jambo jingine la utangulizi ambalo ningependa kulisisitiza, tawala za mikoa na serikali za mitaa ni wizara pekee ambayo makao yake makuu yalianzia hapa jijini Dodoma mwaka 1973 pale serikali ilipotangaza kwamba makao makuu ya serikali kuwa ni Dodoma. Kwa hiyo TAMISEMI wamekuwa Dodoma toka muda huo, na lengo lilikuwa ni kutoa fursa kwa wananchi na wadau wake hususan kutoka mikoani waweze kufika Dodoma na kupata huduma mbalimbali. Na madhumuni ya kuwepo ofisi ya Rais TAMISEMI, nadhani ndugu wa habari kama mna katiba mtaona yapo katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo ibara ya 145 inasema kutakuwa na vyombo vya serikali za mitaa katika kila mkoa, wilaya, miji na kijiji katika Jamhuri ya Muungano ambavyo vitakuwa vya aina na majina yatakayowekwa na sheria iliyotungwa na Bunge au Baraza la Wawakilishi. Lakini katiba ibara ya 146 imekwenda kusema madhumuni ya serikali za mitaa ni kupeleka madaraka kwa wananchi, na vyombo vya serikali za mitaa vitakuwa na haki na mamlaka ya kushiriki kuwashirikisha wananchi katika mipango na shughuli za utekelezaji wa maendeleo katika sehemu zao na nchini kote kwa ujumla. Kwa nimeona nianze na msingi wa uwepo wa mamlaka za serikali za mitaa. Na katika wakati tunapata uhuru, takwimu zinaonyesha kwamba tulikuwa na majimbo 8 ya utawala ambayo yalirithiwa toka utawala wa kikoloni wa Kiingereza mwaka 1966. Majimbo haya nadhani wanahabari mmesoma kwenye taarifa mbalimbali za serikali. Kulikuwa na jimbo la Kati, jimbo la Mashariki, jimbo la Ziwa, jimbo la Kaskazini, jimbo la Nyanda za Juu Kusini, jimbo la Tanga, jimbo la Magharibi pamoja na Ziwa Tanganyika, jimbo la Ziwa Magharibi, samahani. Rais wa kwanza hayati Julius Kambarage Nyerere kwa mamlaka aliyopewa aliunda mikoa 15 na kuondoa utaratibu wa mgawanyo wa nchi katika majimbo. Kwa hiyo mikoa ya mwanzo kuwepo 15 ni mkoa wa Arusha, Pwani, Dodoma, Tanga, Kigoma, Kilimanjaro, Mara, Mbeya, Morogoro, Mtwara, Mwanza, Ruvuma, Shinyanga, Singida na Tabora. Kwa hii ndiyo mikoa yetu 15 ya mwanzo. Lakini ndugu wanahabari, kama mtakumbuka vizuri, mwaka 72 serikali ilifuta mamlaka hizi za serikali za mitaa na kuanzisha mfumo wa madaraka mikoani.
Mfumo huu ulizifanya serikali za mitaa kuitegemea serikali kuu kwa kila jambo kutokana na wananchi kutoshiriki katika maamuzi na pia katika shughuli za maendeleo. Lakini kutokana na hili, mamlaka za miji zilirejeshwa mwaka 1978 na mamlaka za wilaya zilirejeshwa mwaka 1984. Na ndugu wanahabari, katika research zetu, moja ya jambo ambalo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika interview zake alilijutia, alisema ni abolition of local government. Kwa hiyo Nyerere alikiri kwamba alitumia neno moja ya vitu ambavyo moja ya mistake ambayo alifanya ni kufuta mamlaka za serikali za mitaa. Kwa hiyo huo ni utangulizi. Lakini jambo la pili, sasa hivi muundo wetu na majukumu ya ofisi ya Rais TAMISEMI ukoje? Tunafanya kazi zetu kwa mujibu wa hati ya Rais ya mgawanyo na majukumu ya wizara ya tarehe 7 Mei 2021, na kazi yetu kubwa kama ofisi ya Rais TAMISEMI ni kusimamia utekelezaji wa sera mbalimbali za kisekta na sheria ya tawala za mikoa sura ya 97, sheria ya serikali za mitaa mamlaka za wilaya, pamoja na sheria ya serikali za mitaa mamlaka za miji. Na katika kutekeleza majukumu yetu kama nilivyosema ya kusimamia utekelezaji wa sera mbalimbali za kisekta, tunaongozwa na dira yetu ambayo ni kuwa na tawala za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa zenye uwezo wa kuboresha huduma kwa wananchi. Kwa ndugu wanahabari, kazi kubwa ya mamlaka za serikali za mitaa ni kutoa huduma bora kwa wananchi. Na dhima yetu sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI ni kuratibu, kuwezesha na kusimamia tawala za mikoa, mamlaka za serikali za mitaa pamoja na taasisi zetu kwa kutoa sera, miongozo na maelekezo ili kuwepo na kwa huduma zilizoboreshwa. Sasa ndugu wanahabari, mkurugenzi wa habari Maelezo ameniambia niwasilishe dakika 45. TAMISEMI tumesema inasimamia sera zote za kisekta. Kwa hiyo nimejikita au nimebainisha maeneo makubwa matano ambayo ndiyo ya kipaumbele kwetu. Eneo la kwanza ambalo nitaeleza mafanikio, changamoto na mwelekeo wetu ni kuimarisha utawala bora na kugatua madaraka kwa wananchi kama tunavyopaswa na katiba. Jambo la pili ambalo nitalieleza ni kuimarisha utoaji wa elimu msingi. Elimu msingi kwa mujibu wa sera inajumuisha na elimu ya sekondari, lakini pia kuboresha utoaji wa huduma za afya ya msingi, na hapa tunazungumzia zahanati, vituo vya afya pamoja na hospitali za halmashauri, zamani zilikuwa zinajulikana kama hospitali za wilaya. Na eneo la nne ambalo nitalieleza ni kuimarisha miundombinu ya barabara pamoja na miundombinu ya utoaji huduma za kiuchumi na kuwawezesha wananchi kiuchumi. Kwa hiyo hayo ndio mambo matano ambayo nitajikita katika mkutano wangu nanyi wanahabari, na ningependa kuwaeleza Watanzania mambo gani yamefanyika. Kwa hiyo nikienda kuangalia eneo la kwanza la utawala bora na ugatuaji wa madaraka kwa wananchi, kubwa ambalo tumefanikiwa ni kuongeza maeneo ya kiutawala. Serikali imekuwa ikiongeza maeneo ya kiutawala ili kusogeza huduma bora karibu na wananchi. Kama nilivyosema kwenye utangulizi, tulikuwa na mikoa 15, lakini sasa hivi tuna mikoa 26. Kwa hiyo wakati wa uhuru tulikuwa na mikoa 15, sasa hivi tunayo mikoa 26. Lakini kwa upande wa halmashauri, wakati wa uhuru tulikuwa na halmashauri 45 na mwaka 2009 zikaongezeka mpaka 129, na hivi sasa tuna halmashauri za majiji, manispaa, miji na wilaya 184. Kwa hiyo mtaona mafanikio kwamba ni jinsi gani tumetekeleza mamlaka ya kikatiba ya kusogeza au kupeleka madaraka kwa wananchi. Lakini pia wakati wa uhuru hakukuwa na halmashauri za majiji. Hivi sasa tuna halmashauri za majiji 6. Kulikuwa na halmashauri ya manispaa moja ya Dar es Salaam. Sasa hivi tuna halmashauri za manispaa 20. Halmashauri za miji zilikuwa 9 na sasa tuna halmashauri za miji 21, na halmashauri za wilaya kama nilivyosema Ukichukua zile 45 za 2009, lakini wakati wa uhuru tunaziona zilikuwa 10. Sasa halmashauri za wilaya zilikuwa 10 na sasa zipo 137. Kwa hiyo ndio inafanya jumla ya 184. Lakini pia tuna tarafa 570, kata 3956, vijiji 12319, vitongoji ambapo ndio ngazi ya chini ya kiutawala katika mfumo wetu wa serikali za mitaa tuna vitongoji 64384 pamoja na mitaa. Mitaa iko katika ngazi moja ya vijiji. Kwa hiyo tuna mitaa hii ni kwa ajili ya majiji, manispaa na halmashauri za miji, tuna mitaa 4263. Na katika kutoa ufafanuzi ni kwamba vijiji ni kwenye halmashauri za wilaya. Mitaa tunaikuta katika majiji, tunaikuta katika manispaa na tunaikuta katika halmashauri za miji. Ndugu wanahabari, labda ninaposema tumeongeza majiji, tumeongeza manispaa, maana yake ni nini? Tunaimarisha utoaji wa huduma za kijamii na kiutawala kwa wananchi, kwa sababu kadri unavyopanda hadhi ndivyo pia uwezo wa kiuchumi au wa kifedha kwa halmashauri husika unavyoongezeka, na hivyo inaiwezesha halmashauri na wananchi wa eneo husika kuweza kupata huduma bora za kijamii. Eneo la pili ambalo sisi kwetu tunaliona ni mafanikio sambamba na ongezeko la maeneo ya kiutawala ni suala la ushamirishaji wa demokrasia na ushiriki wa wananchi katika shughuli za maendeleo. Ndugu wanahabari, kama nilivyosema, tangu serikali za mitaa zilivyorejeshwa mwaka 82 tumefanya chaguzi mbalimbali katika ngazi ya kata, vijiji, mitaa na vitongoji. Chaguzi hizi zimefanyika 1983, 1988 na 1994. Lakini kubwa kwetu sisi, hata ile hadhi ya serikali za vijiji, serikali za vitongoji, mnaiona imekuwa kubwa na ina nguvu, zina nguvu za kufanya maamuzi. Lakini chaguzi zilizofanyika mwaka 94, 99, 2004, 2009, 2014, 2019 hazikujumuisha chaguzi za madiwani. Kwa kuanzia mwaka 1994 chaguzi za madiwani zilianza kusimamiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa sababu ya uwepo wa mfumo wa vyama vingi vilivyoanza mwaka 92. Nitaeleza changamoto ambazo tumeziona kwa kuwa na utaratibu tofauti wa uchaguzi katika mamlaka za serikali za mitaa. Lakini mafanikio makubwa ambayo sisi tunayahesabu kama Ofisi ya Rais TAMISEMI ni mafanikio ni kuwepo kwa mwamko mkubwa wa wananchi kushiriki katika shughuli za maendeleo, ikiwemo kuibua miradi yao wenyewe, na hivyo wakati mwingine kuzidi kasi ya serikali katika kukamilisha miradi hii. Kwa mfano, nilikuwa naangalia takwimu zetu hadi Juni 2021, wananchi kwa nguvu zao bila kulazimishwa, nchi nzima tumefanya uhakiki, kuna maboma ya zahanati kama 2378. Wananchi wameanza wenyewe kujenga. Lakini pia tuna madarasa au maboma ya vyumba vya madarasa zaidi ya 10,000 ambapo wananchi wenyewe bila kulazimishwa au kuelekezwa wameanza ujenzi. Kwa kwetu sisi hii ni mafanikio makubwa sana, lakini pia nitaeleza changamoto kwa sababu tunapata pia pressure, msukumo katika kuwaunga mkono wananchi. Kwa hiyo eneo la tatu katika masuala ya utawala bora na ugatuaji wa madaraka kwa wananchi ni kuimarisha serikali za mitaa, na hapa sana sana nataka nijikite katika mpango wa uboreshaji wa mfumo wa serikali za mitaa ambapo ulianzishwa mwaka 1998 ambao ulilenga katika kupeleka madaraka kwa wananchi. Tunasema wengi tunafahamu D by D, decentralization by devolution. Lakini pia serikali ilitoa tamko la kisera la ugatuaji wa madaraka kwa wananchi kama njia ya kufikisha na kuharakisha maendeleo ya kijamii na kiuchumi na kuinua utoaji wa huduma kwa wananchi. Narudia tena, msingi mkubwa au jukumu kubwa la mamlaka za serikali za mitaa ni kutoa huduma za kijamii na kiuchumi kwa wananchi. Na dhana hii inajengwa kwa misingi ya kutoka kwenye mfumo wa madaraka ya serikali kuu na kuwa na maamuzi yote na serikali za mitaa kuwa mtekelezaji tu. Kwa hiyo ndio maana Sasa hivi tumeanzisha huu mpango, maamuzi yanafanywa na mamlaka za serikali za mitaa kupitia mabaraza ya madiwani. Na ugatuzi wa madaraka kwa wananchi unalenga kuzipatia mamlaka za serikali za mitaa uhuru wa kufanya maamuzi mbalimbali yanayohusu utoaji wa huduma kwa wananchi walio katika maeneo yao au mamlaka zao, pamoja na kuwashirikisha katika kujiletea maendeleo yao. Lakini tunazo tawala za mikoa, pale mkuu wa mkoa ana sekretarieti yake ya mkoa pamoja na watumishi. Kazi kubwa ya tawala za mikoa ni kusimamia na kuratibu shughuli mbalimbali za utawala na maendeleo katika mamlaka za serikali za mitaa. Nikisema mamlaka za serikali za mitaa, tunarudi kwenye halmashauri zetu 184 ili kuhakikisha utoaji wa huduma bora na endelevu kwa wananchi. Eneo la nne ambalo sisi tunaona ni mafanikio makubwa ni uwezo au ongezeko la rasilimali fedha katika mamlaka za serikali za mitaa. Katika kipindi cha miaka 60 ya uhuru, halmashauri zetu zimepiga hatua kubwa ya ongezeko la mapato ya ndani. Nikiangalia takwimu kwa mfano za 2010 hadi 2011, mwaka wa fedha 2010-11, makisio ya mapato ya ndani ya mamlaka za serikali za mitaa yalikuwa bilioni 175, lakini kilichokusanywa ni bilioni 158. Kwa hiyo mwaka huu ambao tuko nao wa fedha wa 2021-22, makisio ya mamlaka za serikali za mitaa yameongezeka kutoka bilioni 175 kutoka 2010-11 mpaka bilioni 814, na kilichokusanywa kwa mwaka jana ni bilioni 757. Kwa kama tulivyosema, kwetu sisi jinsi mamlaka ya serikali za mitaa inavyokuwa na rasilimali fedha za mapato yao ya ndani, ndiyo pia inawezesha kutimiza wajibu wake wa kikatiba wa kupeleka au kutoa huduma bora kwa wananchi. Kwa hilo ndio eneo la kwanza kubwa ambalo tunadhani tuwaeleze Watanzania nini kimefanyika katika dhana nzima ya kuboresha utawala bora na kugatua madaraka kwa wananchi. Ndugu wanahabari, eneo la pili ambalo nataka kulieleza ni suala la sekta ya elimu msingi, na hili ni mshukuru sana Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa sababu kuna masuala aliyaeleza. Sisi kazi yetu kama ofisi ya Rais TAMISEMI ni kutekeleza, na yapo mambo mengi ambayo tumeyafanya kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia katika kipindi cha miaka 60. Kwa ufupi tu, elimu kabla ya uhuru hadi mwaka 1961. Kipindi hiki elimu ilikuwa inatolewa kwa watu wachache kwa lengo la kupata maafisa wachache ambao wanaweza kusaidia katika shughuli mbalimbali za utawala na kuandaa watu kwa ajili ya kushika uongozi wa nchi. Kwa hiyo mwaka 1961 kulikuwa na shule za msingi 3270 zilizokuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi takriban 450,000. Shule hizo ziligawanywa, takwimu ni 450,626, lakini nadhani tuweke tu ya makisio ya 450. Shule hizi ziligawanywa kwa matabaka ya rangi, ambapo kati ya Waafrika milioni 9.8 wanafunzi waliokuwepo kipindi hiko cha uhuru, wanafunzi 331,056 walipata nafasi ya kusoma katika shule 3115, na kati ya wananchi wasio wa Afrika 150,000 wao, kati ya wananchi wa Afrika wasio wa Afrika 150,000 kulikuwa na wanafunzi 19,570 ambapo walipata fursa na nafasi ya kusoma katika shule 155, na hizi ndio shule ambazo zilikuwa katika maeneo pia mazuri. Kwa hiyo kutokana na hatua mbalimbali ambazo zimetekelezwa na serikali zetu kuanzia awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, awamu ya tano na sasa hivi awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, shule za msingi za serikali zimeongezeka kutoka 3270 mwaka 1961 hadi shule 16,656 mwezi Juni 2021. Aidha, Tunaangalia, je, shule hizi zetu zimeongezeka, kuna ongezeko la wanafunzi. Kwa hiyo wanafunzi pia katika shule zetu za msingi wameongezeka kutoka wanafunzi 486,470 mwaka 1961 hadi wanafunzi 10,687,593 mwaka 2021. Kwa hilo ndio kubwa, lakini pia tumeangalia takwimu zetu, idadi ya walimu katika shule zetu za msingi na sekondari. Tulikuwa na walimu wakati wa uhuru 9885, hadi sasa tuna walimu takriban 171,993. Lakini pia tumeboresha usimamizi wa walimu. Sasa hivi serikali pia imeanzisha tume ya utumishi wa walimu ambao ndio wanasimamia masuala ya nidhamu pamoja na maadili kwa walimu. Lakini shule za sekondari pia zimeongezeka. Tulikuwa na shule za sekondari mwaka 1961 tulikuwa na shule za sekondari 39 tu. Sasa hivi tuna shule za sekondari za serikali 4002 mwaka 2021. Lakini mafanikio makubwa ambayo tunayapata ni idadi ya wanafunzi wa Kitanzania walio katika shule zetu za sekondari. Wakati wa uhuru kulikuwa na wanafunzi takriban 11,832. Sasa hivi wanafunzi waliopo katika shule zetu za sekondari za serikali ni 2,379,945. Lakini pia naomba nirekebishe, walimu wa sekondari wale walikuwa ni wa msingi, walimu wa sekondari wameongezeka kutoka 764 hadi 87,992. Lakini jambo jingine ambalo kwetu sisi tunaona ni la mafanikio makubwa ni shule za elimu maalum zimeongezeka kutoka 4 za wamishionari ambao tulikuwa na shule ya Tabora, Buigiri, Irente na Uhuru Mchanganyiko mwaka 1961. Leo tuna shule za elimu maalum 746. Maana yake pia serikali imeongeza fursa ya watu au watoto au wanafunzi wanaohitaji mahitaji maalumu kupata fursa ya kielimu. Lakini pia sasa hivi tuna kitu tunaita elimu jumuishi, tumeiweka katika shule zetu zote. Kwa hiyo ziko maalumu, lakini pia wanafunzi wenye mahitaji maalumu wanapata elimu katika shule jumuishi katika shule zetu zote za msingi. Lakini pia tuna na sekondari. Na kubwa, ndugu wanahabari, ni idadi ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Wakati wa uhuru tulikuwa na wanafunzi takriban 1000 wenye mahitaji maalum ambao wamepata fursa ya elimu. Sasa hivi tuna wanafunzi 70,265. Kwa hiyo mtaona hatua gani kubwa tumeweza kupiga katika kuhakikisha watu wenye ulemavu wanapata, wanafunzi wenye mahitaji maalum wanapata fursa. Lakini jambo kubwa katika miaka hii 60 ya uhuru ambalo limefanyika ni uamuzi wa serikali ya awamu ya 5 chini ya hayati Dr. John Pombe Magufuli kuanzisha sera ya elimu msingi bila malipo kwa kuzingatia ibara ya 30 ya 3.1.5 ya sera ya elimu, lakini pia ibara ya 52A ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015. Kwa hiyo hili pia ni jambo kubwa kuelekea miaka 60 ya uhuru. Na sasa hivi wakati tunaanza mwezi Desemba chini ya Rais Magufuli, kila mwezi kilikuwa kinatoka kiasi cha shilingi bilioni 23.8 ambacho kinagharamia elimu msingi bila ada, na bilioni 3 zinapelekwa Baraza la Taifa la Mitihani kwa ajili ya shughuli za mitihani. Ndio maana sasa hivi hakuna michango ya ada za mitihani. Lakini kuanzia mwezi Oktoba 2021 chini ya Rais Samia Suluhu Hassan tumeongeza kiwango cha elimu msingi bila malipo kutoka bilioni 23.8 sasa kwa mwezi. Sasa hivi tunatoa au tunapeleka bilioni 26 kwa ajili ya uendeshaji wa shule za msingi na serikali zinazosimamiwa na mamlaka ya serikali za mitaa. Kwa hiyo mpango wa elimu msingi Bila malipo umesaidia kuongeza uandikishaji wa wanafunzi kutokana na kuondolewa kwa vikwazo. Kwa mfano tukiangalia 2016 tuna jumla ya wanafunzi takriban milioni 3.5 walioandikishwa. Kati ya hao wanafunzi milioni 1,013,310 ni wa elimu ya awali, wanafunzi milioni 1,896,584 ni wa darasa la kwanza na uandikishaji huo, na wanafunzi 425,000 ni wa kidato cha kwanza. Kwa hiyo mwaka 2021 jumla ya wanafunzi milioni 3 469,275 waliandikishwa, 275, 75, sorry, naomba nirudie. Jumla ya wanafunzi milioni 3,469,275 waliandikishwa. Na tukiangalia mwelekeo, kabla sijaenda kwenye mwelekeo, lakini tukiangalia takwimu zetu mwaka 2025 tunategemea shule zetu za msingi kuwa na wanafunzi takriban milioni 14 na laki moja, na shule za sekondari form 1 mpaka form 4 zitakuwa na wanafunzi milioni 3 na 42,000, na shule za sekondari form 5 mpaka 60 zitakuwa na wanafunzi 140,932. Nimetoa hizi takwimu ili tuje tuonyeshe changamoto ambazo tunakabiliana nazo. Kubwa ni ongezeko la wanafunzi katika shule zetu za msingi na sekondari. Kwa hiyo kwa upande wa elimu nimeamua tu kujikita kwenye suala la miundombinu ya kutoa elimu na idadi ya wanafunzi, kwa sababu masuala ya kisera yameshaongelewa na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Profesa Ndalichako. Lakini sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI ni kusimamia maelekezo yake ya kisera. Eneo la tatu, ndugu wanahabari, ambalo nataka kuliangazia katika kikao hiki ni suala la utoaji wa huduma za afya msingi. Mwaka 1961 kulikuwa na vituo vya kutolea huduma za afya 1343 vilivyokuwa na idadi ya vitanda 18,832 nchini. Na serikali za mitaa ilikuwa inamiliki vituo vya afya na zahanati 737 pekee zenye vitanda 1795. Na kwenye afya pia napenda kujikita kwenye miundombinu ya kutoa huduma za afya kwa sababu masuala ya kisekta ya kisera yataelezwa na waziri wa kisekta wa afya. Lakini kwa upande wa mafanikio, kwa upande wa miundombinu tumeweza kuongeza zahanati na vituo vya afya kutoka 737 mwaka 1961 hadi vituo vya kutoa huduma zahanati samani. Zahanati na vituo vya afya vimeongezeka kutoka 737 mwaka 1961 hadi vituo vya afya na zahanati 5696 vinavyomilikiwa na mamlaka za serikali za mitaa. Lakini tumeangalia pia hizi tunazoziita hospitali za wilaya. Wakati wa uhuru hakukuwa na hospitali za wilaya, ni vituo vya afya baadaye ndio vikapewa hadhi ya kuwa hospitali za wilaya. Lakini miaka 60 baada ya uhuru tuna hospitali na tumeshusha hadhi, sio tu tumeshusha, tumesogeza huduma karibu zaidi na wananchi. Badala kuwa hospitali za wilaya, sasa hivi tunazitamka ni hospitali za halmashauri. Maana yake wilaya yenye halmashauri mbili wana hospitali mbili. Lengo ni kusogeza huduma karibu na wananchi, na sasa hivi tuna hospitali 142 ambazo zinatoa huduma za afya, na tunaendelea kukamilisha ujenzi katika halmashauri zetu zote 184. Kwa upande wa huduma za afya ya msingi nimeona nijikite pia kwenye miundombinu. Eneo la nne ambalo nataka kulitolea maelezo kwa Watanzania ni sekta ya miundombinu ya barabara. Na tumeangalia takwimu zetu, ndugu wanahabari. Wakati wa uhuru mtandao wa barabara ulikuwa na jumla ya kilomita 33,600 zilizojumuisha kilomita 16,000 zilizokuwa zikitambuliwa kama barabara kuu za nchi na za kawaida, lakini kilomita 17,600 zikiwa ni barabara za wilaya, district roads. Hata hivyo, kwa hizi ni takwimu ambazo tulikuwa nazo, lakini uhakiki wa barabara za vijijini na mijini ambazo zipo kwenye mamlaka za serikali za mitaa ulifanyika mwaka 2006.
Zoezi la uhakiki wa hali ya barabara nchini zilizo chini ya mamlaka za serikali za mitaa lilifanyika, Local Government Roads Inventory and Condition Survey, na baada ya tathmini hii au uhakiki zilichapishwa kwenye gazeti la serikali na kuingizwa kwenye sheria ya barabara namba 13 ya 2007 kwa kilomita sasa 2006 za mtandao wa barabara za mijini na vijijini zikawa 56,625. Na hizi kwetu sasa ndio takwimu rasmi za hali ya barabara katika mamlaka ya serikali za mitaa. Kwa hiyo mtandao huu ulihuishwa na kufikia barabara zenye urefu wa kilomita 108,946 ambazo zilihamishwa chini ya wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA pale ilipoanzishwa mwezi Julai 2017. Kwa mtaona mtandao wa barabara za wilaya tumetoka kilomita 17,600, 2006 tukawa na mtandao wa barabara wenye urefu wa kilomita 56,625. Lakini nafurahi na tunawashukuru sana wenzetu wa Wizara ya Ujenzi kwa kuhuisha takwimu. Sasa hivi 2019 na 20 zoezi la uhakiki linabainisha kuwa barabara zilizo chini ya TARURA ambazo ndio ziko pia kwenye mamlaka ya serikali za mitaa zina urefu wa kilomita 144,427, ambapo kati ya hizo barabara zenye hali nzuri na wastani ni kama 53%. Na tumeonyesha ukiangalia takwimu zetu sasa hivi barabara za lami ni kama 1.6% kwenye mamlaka za serikali za mitaa, changarawe ni 20%. Kwa hiyo barabara nyingi ni za udongo ambazo ni 78.14%. Kwa hiyo katika huu mtandao wa kilomita 144,000, barabara zenye urefu wa kilomita 112,858 ni barabara za udongo. Lakini tutaeleza mwelekeo na nini vipaumbele vyetu katika kupandisha hadhi barabara hizi za udongo na kuzifanya angalau kuwa barabara za changarawe ili ziweze kupitika katika miezi yote 12. Na kwa hiyo mafanikio, kabla sijaenda kwenye changamoto, katika upande wa barabara hizi za vijijini na mijini, kubwa ni kwamba mtandao wa barabara umeongezeka kwa urefu wa kilomita 126,829.77 kutoka kilomita 17,600 zilizokuwa mwaka 1961 hadi kufikia sasa kilomita hizo nilizosema 144,429. Na kulinganisha na takwimu zilizochukuliwa 2006, tumeangalia barabara za lami zimeongezeka kutoka kilomita 1325 hadi kilomita 2404.9, lakini mtandao wa barabara za changarawe nao zimeongezeka kutoka 22,088 hadi kilomita 29,166. Kwetu sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI, maana yake tumefungua zaidi nchi, hususani maeneo ya vijijini, kwa sababu mtandao ule wa barabara ukishatamkwa kwamba sasa ni rasmi kama ilivyotamkwa kwenye gazeti la serikali, ndio inaiwezesha wakala wa barabara vijijini na mijini kuweka fungu, na nitaeleza mwelekeo wetu zaidi ni nini. Lakini kuongezeka kwa mtandao wa barabara na kuongezeka kwa barabara za lami na changarawe ni kiashiria cha maendeleo makubwa katika nchi yetu, kwani barabara ni kichocheo cha maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Wataalamu wangu pia wamenionyesha madaraja yaliyoongezeka. Wakati wa 2006 tulikuwa na madaraja 2960, sasa hivi tuna madaraja 3191 bila kuhesabu makalvati. Lakini jambo kubwa kwetu sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI ni mafanikio katika sekta ya miundombinu ya barabara za vijijini na mijini ni ongezeko la fedha za TARURA, ambapo tumeangalia mwaka 2011 12, hizi zilikuwa tena barabara hata kabla ya TARURA kuanzishwa hizi fedha. Kulikuwa na bilioni 94.020.
Mwaka huu wa fedha 21/22 tunamshukuru sana Rais Samia, fedha zimeongezeka hadi kufikia bilioni 966.9. Ni fedha nyingi sana, hatusemi kwamba ndio zitamaliza changamoto za miundombinu ya barabara, lakini zitatusogeza kwa kiasi kikubwa, na nitaeleza ni jinsi gani ongezeko hili la bajeti ya TARURA chini ya Rais Samia Suluhu Hassan litakavyoweza kubadilisha barabara, miundombinu ya barabara mijini na vijijini. Ndugu wanahabari, nimeangalia pia katika muktadha mzima wa miundombinu ya barabara, tumefanya jambo moja kubwa ambalo linahusu miundombinu ya usafiri wa umma mijini. Naomba kufanya marejeo kwa ufupi sana kuhusu sekta ya usafiri wa umma mijini. Sekta hii ilianza kupewa kipaumbele hata kabla ya uhuru wetu, ambapo mwaka 1949 serikali ya mkoloni iliunda kampuni ya Dar es Salaam Motor Transport DMT. Kwa waliokuwepo nadhani, sio kama humu ndani wapo wanaikumbuka. Mpo 49. Kwa hiyo kwa ajili ya kutoa usafiri wa umma katika mkoa wa Dar es Salaam. Huduma hii iliendelea hivyo hata baada ya uhuru wetu mwaka 1961 chini ya serikali yetu. Mwaka 67 hadi 1970 serikali ilipanua zaidi wigo kwa kuweka kipaumbele na mpango kabambe kwa ajili ya kuboresha usafiri wa umma kwenye miji yetu yote nchini, ambapo awamu hii kampuni ya DMT iligawanywa na kuunda kampuni mbili za umma. Kwanza ni shirika la usafiri Dar es Salaam UDA kwa ajili ya usafiri wa umma mkoani Dar es Salaam, lakini pili ni kampuni ya mabasi ya taifa Kamata kwa ajili ya kutoa huduma za usafiri wa umma kutoka na kuingia mkoani Dar es Salaam kwenda na kurudi mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo UDA ilikuwa Dar es Salaam, Kamata ni Dar es Salaam mikoani, mikoani Dar es Salaam. Hata hivyo, kama mtakumbuka, kufuatia ongezeko la kasi ya uhitaji wa huduma ya usafiri wa umma mijini, hususan katika mkoa wa Dar es Salaam, hata baada ya kuishirikisha sekta binafsi katika kipindi cha miaka ya mwaka 1983 ndio tukafungulia sasa huu usafiri wa mijini wa private, lakini bado kukawa na uhitaji wa usafiri wa umma katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mwaka 2007 serikali ilianzisha wakala wa mabasi yaendeo haraka DART. Na mafanikio makubwa ambayo tumeyapata katika mkoa wa Dar es Salaam, na hili ni kubwa sana kwa mkoa wa Dar es Salaam, ni ujenzi wa barabara maalumu kwa ajili ya usafiri wa mabasi yaendao haraka kutoka kilomita 0 kipindi tunapata uhuru, leo tuna kilomita 20.9. Amini mwaka 2016 tuna kilomita 20.9 na ujenzi wa kilomita 23.6 unaendelea ukiwa katika ufanisi wa asilimia 38.4, ambapo barabara hizi tunaamini zitakamilika mwezi Machi 2020. Lakini ujenzi wa barabara nyingine za mradi zenye urefu wa kilomita 109.7 uko kwenye hatua mbalimbali na ifikapo mwaka 2025 zitakuwa zimekamilika kama ilani ya uchaguzi ya CCM inavyoelekeza. Kwa wana Dar es Salaam, kuanzishwa kwa DART kuna maana kubwa nyingine kwamba tumepunguza muda wa safari. Takwimu zetu zinaonyesha kutoka masaa 3 kabla kuanzishwa kwa DART hadi wastani wa dakika 45 kwa safari moja, hivyo wananchi kuwezeshwa kuwahi katika shughuli zao za kijamii na kiuchumi zilizoongeza tija kwenye pato la taifa. Nafahamu bado tuna changamoto katika uendeshaji wa usafiri wa umma Dar es Salaam, ikiwemo mrundikano wa abiria katika mabasi yetu. Lakini hivi karibuni tumefanya utafiti, tumeona kwamba kuna ongezeko la watumiaji wa usafiri wa umma Dar es Salaam kutoka abiria 76,000 kwa siku wakati mradi unaanzishwa Mei 2016 hadi abiria 200,000 kwa siku mwaka 2018. Na tukiangalia takwimu za usafiri wa haraka mwendokasi mijini, Tanzania inafanya vizuri idadi ya abiria ukilinganisha na Afrika Kusini, ukilinganisha na Nigeria, Dr. Muhede yuko hapa, pamoja na Egypt. Yaani Dar es Salaam mwendo kasi ndiyo ina idadi kubwa ya wasafiri wa umma kwa siku. Lakini kwa hiyo nitazungumza jingine kuhusu usafiri wa umma sambamba na kuongeza idadi ya abiria, lakini pia tumechochea matumizi ya teknolojia ya kisasa kwenye maendeleo ya usafiri wa umma, na mradi pia umetoa fursa kwa wataalamu wetu wa ndani kusanifu na kujenga mfumo wa kielektroniki wa usimamizi na ukusanyaji nauli unaomilikiwa na serikali, na kwamba mfumo huu utafunganishwa na mfumo wa kuongozea magari ikiwa ni masehemu ya maboresho endelevu ya data. Lakini pia tunaona fedha zinazoelekezwa au wekeza kwenye usafiri wa umma Dar es Salaam 2008 2009 ilikuwa ni takriban milioni 127.57 ambazo zilikusanywa, lakini sasa alafu zikashuka 2019 20 zikafika bilioni 4.2. Mnaona ongezeko kwa siku yale makusanyo kwa mwaka thamani milioni 127 imeenda bilioni 4.29, lakini yalishuka hadi bilioni 3.3. Kuanzia Agasti 2021 mapato yameongezeka kutoka fedha hizi za milioni 127, sasa hivi tunazungumzia takribani bilioni 127, tunazungumzia ongezeko la bilioni 11.2 kutoka zile za 3.3 mwaka 2021. Lakini wanahabari mtakubaliana na mimi, hususan wana Dar es Salaam, mradi wetu wa usafiri wa umma jijini Dar es Salaam wa mwendokasi umechangia ujenzi wa taswira nzuri ya Tanzania katika duru za kimataifa, ambapo mradi ulitambuliwa na kupata tuzo mbalimbali, lakini tumekuwa tukipokea viongozi mbalimbali kutoka nchi za Afrika kuja kuangalia utendaji kazi katika mradi wetu wa usafiri wa haraka au mwendokasi. Jingine katika miundombinu, nimesema barabara vijijini na mijini, usafiri wa umma Dar es Salaam. Lakini ofisi ya Rais TAMISEMI katika kipindi cha miaka 60 ya uhuru tumetekeleza miradi ya kimkakati ikiwemo kujenga stendi 19 za mabasi za kisasa, masoko ya kisasa 15, machinjio 5, madampo ya kisasa 8, maeneo ya kupumzikia 4 pamoja na maegesho ya magari 4. Kwa hilo ndio eneo langu la 4 ambalo nilipenda au ninapenda kuwaeleza Watanzania nini kimefanyika. Eneo la tano ni kuwawezesha wananchi kiuchumi, na hapa ndugu wanahabari, serikali au ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia mamlaka za serikali za mitaa imekuwa ikitoa fedha ambazo tunazitambua kama 10% ya mapato ya ndani kwa ajili ya mikopo kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Na sikutaka kwenda mbali sana, nimeangalia 2015-16 fedha za mikopo kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu zilizotolewa zilikuwa bilioni 6.69, zikaongezeka mwaka 2020 kufikia bilioni 56.2 zilitolewa kwa ajili ya vikundi 12,962 vyenye watu takriban 150,477. Lakini baada ya kufanya marejeo ya sheria kwamba utengaji fedha hizi za 10% sio suala la hiari kwa mkurugenzi au baraza la madiwani. Kwa hiyo katika mwaka huu wa fedha wa 2021-22 tumetenga bilioni 67.6 kwa ajili ya vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, na nitaeleza nini ambacho tunakitarajia. Kwa ndugu wanahabari, hayo ndio maeneo makubwa ambayo tumetekeleza kama ofisi ya Rais TAMISEMI. Sasa zipi tumeziona kwetu sisi kama ni changamoto kubwa katika suala zima la tawala za mikoa na serikali za mitaa? Ni uhitaji mkubwa wa wananchi kuongeza maeneo ya utawala.
Sasa hivi tunaona watu wanataka kuongeza vijiji, watu wanataka kuongeza kata, watu wanataka kuongeza halmashauri, kuongeza wilaya pamoja na kuongeza mikoa. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona msukumo mkubwa kutoka kwa wananchi wakitaka tuweze kuongeza maeneo ya kiutawala. Sasa hiyo kidogo ni changamoto tunayoiona kwetu, kwa sababu pia ukiongeza maeneo ya kiutawala maana yake pia unaongeza gharama za kuendesha serikali. Changamoto nyingine ni kufanyika kwa chaguzi za serikali za mitaa kwa wakati tofauti. Hususani tunazungumza chaguzi za madiwani. Chaguzi za mamlaka za serikali za mitaa za vijiji, vitongoji, mitaa zinafanyika tofauti na chaguzi za madiwani. Madiwani sasa hivi zinafanywa pamoja na chaguzi za serikali kuu, maana yake za wabunge pamoja na rais. Kwetu sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI tumebainisha kwamba hii pia ni moja ya changamoto ambayo tumekumbana nayo, na wananchi wamekuwa wakiuliza maswali, kwa nini msifanye pamoja? Kwa sababu hii ni mamlaka ya serikali za mitaa. Lakini changamoto ya tatu ni baadhi au nyingi ya halmashauri zetu kutegemea fedha kutoka serikali kuu kwa ajili ya kuendesha shughuli zao. Sasa watu wanalilia madaraka ya wananchi katika mamlaka za serikali za mitaa, lakini hapo hapo wanaitegemea serikali kuu kwa asilimia 88. Kwa hii kwetu imekuwa ni kikwazo katika usimamizi wa mamlaka za serikali za mitaa. Na hili pia linachangiwa na uwezo mdogo wa baadhi ya halmashauri kubuni vyanzo vipya vya mapato, lakini pia baadhi ya halmashauri kushindwa kuandika maandiko ya miradi. Lakini pia changamoto ambayo tumeiona ni kuhakikisha kwamba changamoto nyingine tumeiona ambayo nataka kuikiri kama ni changamoto ni uhaba wa wataalam au upungufu wa wataalam katika mamlaka zetu za serikali za mitaa, hususan katika sekta ya elimu msingi pamoja na huduma za afya msingi. Kwa hiyo mwelekeo wetu sisi ni upi? Nimesema katika eneo hili la kwanza la ugatuaji wa madaraka kwa wananchi ni kwamba wananchi wengi wanataka tuanzishe vijiji, wanataka tuanzishe kata, wanataka tuanzishe halmashauri, wanataka tuanzishe wilaya na mikoa. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuratibu uanzishwaji wa maeneo ya utawala ili kufikia lengo la kusogeza huduma kwa wananchi, ila kwa kuzingatia uwezo wa kiuchumi wa serikali. Na kwenye hili Rais Samia amekuwa akilieleza mara kwa mara. Kwa hiyo kubwa ambalo tunalieleza kwa mikoa, halmashauri, wanaweza wakaanza mchakato, wakaendelea na mchakato wa kusema tunataka kijiji, tunataka halmashauri, tunataka wilaya. Sisi tutakusanya mahitaji yote, lakini mwisho wa siku tutaangalia, je, vigezo vya kuanzisha kijiji vimekidhi? Vigezo vya kuanzisha kata vimekidhi? Vigezo vya kuanzisha halmashauri, wilaya au mkoa vimekidhi? Lakini mwisho wa siku pia maamuzi yatafanywa na mamlaka ya nchi. Kwa hilo tumeliona kama ni mwelekeo wetu. Hatusemi kwamba hatutaanzisha, lakini tutasimamia na kuratibu uanzishwaji wa maeneo ya kiutawala. Eneo la pili nimesema ni ule utegemezi wa halmashauri kutegemea serikali kuu. Kwa ni kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya ndani katika mamlaka za serikali za mitaa na kudhibiti matumizi ili kudhibiti mianya ya upotevu wa mapato. Na kwenye hili nataka kurudia tena kuzitaka halmashauri kuhakikisha kwamba wanaimarisha mifumo ya ukusanyaji wa mapato ya ndani ikiwemo kudhibiti mianya ya upotevu wa mapato. Na kwenye hili tunataka kuona matumizi ya mifumo ya kielektroniki ya ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri, lakini tunasisitiza kuna matumizi ya fedha mbichi. Fedha zimekusanywa na halmashauri na mtendaji labda wa kijiji au mtendaji wa kata, kabla hazijapelekwa benki zinaanza kutumiwa. Lakini pia tumeona ujanja ujanja wa baadhi ya viongozi katika halmashauri zetu. Anaenda kwa mkusanyaji mapato, anamwambia nataka milioni 5, nataka milioni 10. Kwa hili nataka kulisisitiza kwa wakurugenzi kuhakikisha fedha zote zinazokusanywa Zinapelekwa benki kwa mujibu wa taratibu ndani ya masaa 48 kabla ya fedha hizi kuanza kutumika. Na mimi nataka kurudia tena kusisitiza kwa wakurugenzi na kwa madiwani wenzangu, maana ya kuwa serikali za mitaa ni kujitegemea kimapato ili kuweza kutoa huduma bora kwa wananchi. Kwa hiyo katika muktadha wa kuongeza mapato, tuna halmashauri zetu zinakusanya zaidi ya bilioni 5. Hawa tunataka wajitegemee zaidi katika kutoa huduma za jamii badala ya kusubiri serikali kuu. Na ndio maana sasa tumeelekeza, na huo ndio mwelekeo ambao nataka kusisitiza. Katika kila shilingi 100 wanazokusanya, tunataka kuona shilingi 60 ikielekezwa kwenye maendeleo ya wananchi na sio semina, makongamano wala mikutano au safari zisizo za lazima. Kwa hiyo kama unataka kuwa serikali za mitaa, na ndio maana sisi tumeanza kuwapima zile halmashauri zinazopata bilioni 5 na zaidi, hatulipi posho za mwezi za madiwani. Kwa hiyo ndio ile muktadha mzima wa kuanza kujitegemea. Kwa hata nikipita katika halmashauri mbalimbali, nawaambia madiwani, msione sifa kulipiwa posho za kila mwezi na serikali kuu. Tumeona ilikuwa ni changamoto katika kusimamia baadhi ya halmashauri. Sasa mkurugenzi ataamua posho ya kila mwezi itatoka baada ya miezi miwili, miezi mitatu. Sasa hata ile umadhubuti na uimara wa madiwani kusimamia halmashauri ilikuwa kidogo umeyumbayumba. Kwa hiyo tunamshukuru Rais Samia kwa mwaka wa fedha 2021/22 kuweza kukubali kulipa fedha za posho za kila mwezi za madiwani katika halmashauri ambazo ni kama ni 184 toa 20 kwa halmashauri 164. Hizo ndio zinalipiwa fedha za kila mwezi moja kwa moja. Lakini tunazitaka hata halmashauri zinazokusanya kati ya bilioni 1 na chini ya bilioni 4 zikusanye bilioni 4 na kuendelea ili kuweza kutoa huduma bora kwa wananchi. Lakini pia tuna halmashauri zetu kama 16 zinakusanya chini ya bilioni 1. Tunataka ziongeze jitihada. Angalau sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI tunaamini halmashauri ikikusanya bilioni 1 si fedha nyingi, lakini itaweza kutatua kero za maendeleo za wananchi. Na zile zinazokusanya bilioni 5 kwenda chini tumezielekeza katika kila shilingi 100 wanayokusanya 40 ipelekwe kutatua kero za wananchi. Changamoto nyingine, kama nilivyosema mwanzoni kwamba ushiriki wa wananchi katika kujenga miundombinu ya kutoa huduma za elimu na afya tunauona unakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo mwelekeo wetu sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI ni kuendelea kuunga mkono jitihada za wananchi katika miradi walioibua. Na hii tayari tumeanza kuonyesha kwa vitendo katika mwaka wa fedha wa 2021 22 20 na 21 tumetoa shilingi milioni 50 kwa kila zahanati iliyoanzishwa kwa nguvu za wananchi, ambapo jumla ya katika kila halmashauri, kwa hiyo kuna zahanati kama 556 zinakamilishwa kwa fedha za serikali kuu. Katika hili nataka kukiri, nimepita katika baadhi ya halmashauri, kuna udanganyifu. Kuna wengine, maana sisi tumeambia tuleteeni boma la zahanati, tukiamini zahanati iko katika kiwango cha lenta. Lakini nimekutana na kesi, nilikuwa hai wiki mbili zilizopita, wananchi wameezeka, alafu bado watendaji wetu wanasema kwamba wao wameezeka. Kwa hiyo unakuta kuna halmashauri mbalimbali zahanati imeshaezekwa, wananchi wameweka mpaka madirisha, lakini fedha zile unaambiwa zimeingia kote. Kwa hiyo nilishamwelekeza naibu katibu mkuu afya kufanya tathmini ya zahanati zote 566 ambazo tumezipelekea fedha, kwa sababu kuna wengine sasa milioni 50 zimekamilisha, kuna wengine milioni 50 hazijatosha, na unaambiwa bado kuna fedha ya halmashauri imetumika. Kwa hiyo lakini la kusisitiza, ndugu wanahabari, ni kwamba na Watanzania, serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI itaendelea kuunga mkono nguvu za wananchi katika ujenzi wa miundombinu ya kutoa huduma za afya na elimu. Na kwenye hili tumesisitiza, msukumo umekuwa mkubwa. Watu leo wanaamka wanajenga darasa lao, kesho wanajenga zahanati yao, wanajenga kituo cha afya. Kwa hiyo nimetoa maelekezo pia kwa katibu mkuu Kuweka mwongozo wa kuanzisha ujenzi wa miundombinu, kwa sababu haileti picha nzuri, wananchi wamejenga darasa lao alafu serikali haiwaungi mkono. Kwa hiyo tumetoa mwongozo, badala tu ya kuanza kujenga madarasa na zahanati, tutataka, kwa sababu tunaangalia, je, mnapojenga shule, je, shule jirani iko umbali wa kiasi gani? Je, umbali wa kutoka kituo cha afya hadi kingine ni umbali kiasi gani? Je, kuna idadi ya wananchi au wanafunzi wa kutosha katika eneo husika? Kwa hiyo kubwa ambalo tunalisisitiza katika mkutano huu, hatutakuwa na ujenzi. Tunawashukuru sana wananchi kwa kuibua miradi, lakini kabla hawajaanza kujenga tutahitaji wapate maelekezo kutoka kwa mkurugenzi wa halmashauri. Jambo jingine ambalo nataka kulisema kwa upande wa elimu msingi ni suala la upungufu wa miundombinu katika baadhi ya shule za msingi na sekondari kutokana na ongezeko la wanafunzi, na hapa nimeeleza takwimu zetu zinatuonyesha 2025 shule ya msingi tunategemea kuwa na wanafunzi kama milioni 14.1, sasa hivi tuna milioni 10.6. Sekondari form 1 mpaka form 4 milioni 3 kutoka milioni 2 na laki 256, na shule za kidato cha 5 hadi cha 6. Sasa maana ya hii ni nini? Tuna mrundikano wa wanafunzi katika baadhi ya shule zetu za msingi na sekondari, lakini pia tuna ongezeko kubwa. Kuna wanafunzi hususan kwa watani wangu wa kanda ya Ziwa Wasukuma, kuna shule za msingi zina wanafunzi mpaka 8,000. Darasa moja lina wanafunzi 600. Kwa hiyo tumebainisha shule hizi zenye wanafunzi 8,000 za msingi. Lengo letu tunataka shule moja ya msingi isizidi wanafunzi 3,000. Kwa hiyo sisi tumeiona kama ni changamoto, kwa hiyo tutaeleza mwelekeo wetu ni upi, lakini pia tuna mtawanyo wa makazi ya wananchi unaosababisha wanafunzi kutembea umbali mrefu, na hili ndio linapokuja vile vituo shikizi. Wananchi tu wanatoka katika kijiji ambacho kimeanzishwa rasmi, wanakwenda labda kwenye suala ambalo labda ni zuri kwa kilimo au ufugaji, wanaanzisha kituo chao shikizi. Ndio unaona picha zile zinarushwa, wamejianzishia tu wenyewe. Lakini tunashukuru Rais Samia kwa maamuzi ambayo ameyafanya ya kuweza kupata vyumba vya madarasa shikizi 3,000 katika hivi vyumba vya madarasa 15,000 ikiwemo madarasa ya kidato cha kwanza. La jambo jingine ambalo hili naona nilieleze, sisi tumeliona pia changamoto kwa upande wa elimu msingi, ni ambalo pia nimepokea maelekezo ya kisera kutoka kwa waziri wa elimu. Sisi kama TAMISEMI tumeona watoto wetu pia hawapumziki, wanasoma muda mrefu. Kwa hiyo kuibuka kwa tabia ya baadhi ya shule za msingi na sekondari kulazimisha wanafunzi kuendelea na masomo ya muda wa ziada ikiwemo wakati wa likizo. Lakini juzi nilipokuwa Bagamoyo nililieleza katika mahafali ya uongozi na utawala katika elimu. Tuition mpaka saa 2 usiku, mtoto wa darasa la pili, mtoto wa darasa la 4. Kwa sisi hili tumeliona, ndio hiyo ukuaji wa maendeleo ya kiuchumi na kijamii yanaleta pia msukumo mkubwa wa kulazimisha watoto kufaulu mitihani badala ya uelewa wa kinachofundishwa darasani. Kwa hiyo mwelekeo wetu kwenye upungufu wa miundombinu, tutaendelea kujenga na kukarabati miundombinu ya shule kongwe za msingi na sekondari. Tumefanya vizuri kwenye shule kongwe za sekondari. Kwa hiyo bajeti zinazokuja tutajikita katika kuboresha miundombinu ya shule kongwe za msingi hususan zilizoanzishwa kabla ya uhuru. Tumefanya tathmini ya haraka haraka, ziko kama shule 2,000. Lakini jambo jingine ambalo tutalifanya ni kujenga shule mpya ndani ya kipindi cha miaka 3, shule mpya 1,000 za sekondari katika kata zisizokuwa na shule na ambazo zina msongamano mkubwa wa wanafunzi. Na katika hatua hii, ndugu wanahabari wa Tanzania, napenda kutoa taarifa kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu tumepeleka bilioni 109.9 kujenga shule za sekondari za kata 234 katika majimbo yote 214 na shule 20 kwenye halmashauri ambazo zina shule zenye uwiano mkubwa wa wanafunzi madarasani. Kwa hiyo baadaye Nte atatoa mkeka wa shule hizi. Fedha tumezitoa wiki iliyopita. Kila shule tumeipelekea shilingi milioni 470 kwa shule. Shule itagharimu milioni 600. Tutajenga madarasa 8, maabara za masomo ya sayansi 4, nyumba za walimu 2 in 1 pamoja na matundu ya vyoo. Kwa hiyo kwa kuwa sikuwa nimetoa taarifa rasmi kwamba mzigo umeshaingia katika halmashauri zetu, nitumie fursa hii kuwaelekeza wakuu wa mikoa kuhakikisha ujenzi unaanza mara moja. Milioni 470 tumeshaingiza kujenga sekondari za kata 234, na ninaelekeza milioni hizi 470 zianze kujenga nini? Zianze kujenga madarasa, vyumba vya madarasa 8, vyumba vya maabara ya masomo ya sayansi 3 na matundu ya vyoo. Lakini jingine nataka kulisisitiza ni kutofanya mabadiliko ya ujenzi unapelekwa kwenye kata gani bila kupata kibali kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI. Na katika zoezi hili ni washukuru sana waheshimiwa wabunge. Tuliwaeleza tukawaomba watuletee kata 3 katika majimbo yao ambazo hazina sekondari. Kwa hiyo uchaguzi kwa kiasi kikubwa umezingatia ushauri ambao tumepewa na waheshimiwa wabunge. Na jambo kubwa, fedha hizi zisiende kuwa chanzo cha migogoro kwenye mabaraza ya madiwani. Tumeangalia kata ambazo hazina sekondari, tumeangalia kata ambazo zina idadi kubwa ya wanafunzi katika shule za sekondari zilizopo. Kwa hiyo hili naomba nilisisitize. Unajua, mara nyingi tukituma fedha kwenye halmashauri inakuwa ni chanzo cha malumbano na mvutano usio wa lazima katika baraza la madiwani. Tuwaamini wataalamu wetu kwamba wamefanya tathmini vizuri, lakini tunaamini kunaweza kukawepo na maboresho. Kwa hiyo maboresho haya yaandikwe, yapelekwe maombi kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI pale ambapo tunataka kubadilisha ujenzi wa sekondari za kata. Jambo jingine, ndugu wanahabari, tumesikia dhamira ya Rais Samia Suluhu Hassan kujenga shule mpya 26 za wasichana kwa ajili ya masomo ya sayansi, shule moja katika kila mkoa. Kwa hiyo tumepeleka fedha hizi pia wiki iliyopita kuanza ujenzi wa shule mpya za sekondari za wasichana kwa masomo ya sayansi katika mikoa 10. Tumechagua pia mikoa hii kwa kuangalia idadi kubwa ya wanafunzi katika shule zetu za msingi ambao wanatarajiwa kuanza kidato cha kwanza. Kwa hiyo tutaanza na mikoa 10 ikiwemo mkoa wa Dar es Salaam, Kagera, Lindi, Pwani, Ruvuma, Shinyanga, Singida, Songwe, Tanga na Mwanza, ambapo shule hizi sasa zitagharimu bilioni 3 kwa shule moja. Kwa hiyo tayari bilioni 30 tumeshaziingiza kwa katibu tawala wa mkoa. Kwa sababu pia ndio mara ya kwanza natangaza rasmi kwamba fedha zimeshatumwa, ni watake wakuu wa mikoa kuhakikisha pia wanaanza mchakato wa ujenzi wa shule hizi mara moja kwa kuzingatia miongozo na taratibu zilizotolewa. Na katika hizi shule za mikoa tuliomba ushauri kutoka kwenye RCC, kamati za ushauri za mkoa. Ndio walisema katika, kwa mfano mimi natoka Tanga, katika mkoa wa Tanga sekondari hii ya wasichana ikajengwe wapi. Lakini mpango mwingine ni kama nilivyosema, nimesema changamoto ya kiutendaji ya walimu wetu wa elimu ya awali, msingi na sekondari. Hii tutaendelea kuifanyia kazi pamoja na kuratibu utendaji wa walimu na kuhimiza mahudhurio ya wanafunzi ili kuweza kukamilisha kalenda ya masomo kwa mwaka. Na kwenye hili, kama nilivyosema juzi, nimepokea maelekezo ya kisera kutoka kwa Waziri wa Elimu Profesa Ndalichako kwamba mihula ya masomo iheshimiwe. Aliniandikia kwa maandishi na mimi niliwataka wakuu wa mikoa kusimamia hili. Kama watoto wanatakiwa kufunga shule Waende nyumbani, watoto waende nyumbani. Lakini pia kuna maelekezo tutayatoa kwa maandishi. Kama kuna hitaji la kufanya masomo ya ziada, basi lazima kipatikane kibali kutoka kwa katibu tawala wa mkoa ambaye atashauriwa na afisa elimu wa mkoa. Kwa hiyo Disemba hii tunataka watoto waende nyumbani. Na tumeangalia muda siku 194, kuna miongozo zikitumika kikamilifu, endapo walimu wetu watatumia kikamilifu na wanafunzi wataingia darasani kikamilifu, zinatosha kabisa. Masomo ya ziada yanaweza sichukue hata zaidi ya masaa 2 kwa siku. Lakini watoto, nimepata cases, mtoto wa miaka 12 ana depression kwa sababu ya tuition za lazima za mpaka saa 9 za usiku, za saa 2 usiku. Kwa sababu watoto wanaamshwa saa 9 alfajiri. Watoto wanasoma mpaka saa 2. Watajifunza saa ngapi muda wa kufanya shughuli mbalimbali za kijamii? Watajifunza saa ngapi masuala ya ujasiriamali? Watajifunza saa ngapi suala za biashara ndogo ndogo za familia zao, ikiwemo kupumzika? Na mimi naungana na Chama cha Madaktari Tanzania ambao wameonyesha kwamba hii ni changamoto, lazima serikali tuifanyie kazi, na ndio maana narudia kuwasisitiza wakuu wa mikoa, watoto waende likizo katika shule zilizopo ndani ya mikoa yao, na kama kuna uhitaji wa masomo ya ziada lazima kitoke kibali cha katibu tawala wa mkoa. Na kwenye hili ni mwahidi waziri wa elimu tutalisimamia kikamilifu. Lakini jambo jingine ambalo nataka kulieleza kama mkakati wetu ni kujenga mabweni katika shule za msingi na sekondari ili kuwahudumia wanafunzi wanaotoka katika mazingira magumu na hatarishi na wenye mahitaji maalumu. Lakini kama nilivyosema, kuratibu utendaji wa walimu na kuhimiza mahudhurio ya wanafunzi ili kuweka au kuweza kukamilisha kalenda ya masomo kwa mwaka. Huduma za afya ya msingi, muda unaenda sana. Changamoto kubwa ni kama vile kwenye elimu. Kwanza tuna zahanati na vituo vya afya ambavyo miundombinu yake ni chakavu, hususan majengo, lakini pia tuna uchache wa zahanati na vituo vya afya. Sera ya afya inasema elimu, zahanati kila kijiji, kituo cha afya kila kata, lakini tunaangalia takwimu zetu, tuna zahanati 5,000 kama na 600 dhidi ya vijiji ambavyo vipo zaidi ya 12,000, vituo vya afya viko kama 630 dhidi ya kata 3,956. Lakini pia kama ilivyo katika sekta ya elimu, bado tuna upungufu wa watumishi katika utoaji wa huduma za afya ya msingi ndani ya mamlaka za serikali za mitaa, na hili tunashukuru kwamba tumeweza kupata ajira mpya, lakini tutaendelea kushirikiana na wenzetu wa Ofisi ya Rais Utumishi ili kuweza pia kuongeza idadi ya watumishi wa afya. Changamoto nyingine ambayo tumeiona katika utoaji wa huduma za afya ya msingi ni suala la ukosefu wa vifaa na vifaa tiba, na kwa hili tunamshukuru sana Rais Samia, ametuwezesha ambapo tumepata fedha ya kujenga, ya kununua vifaa na vifaa tiba katika vituo vyetu, hususan vituo vya afya pamoja na halmashauri na hospitali za halmashauri. Sasa nini maelekezo ya kisera katika ujenzi wa miundombinu ya afya? Kwanza, tutakamilisha na kujenga zahanati kwenye maeneo ambayo hayajafikiwa, lakini tutazingatia vigezo vikubwa vinne. Ya kwanza, idadi ya watu. Sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI hatutegemei kwamba kila kijiji kitakuwa na zahanati, kwa sababu vijiji vingine ukiangalia vimetofautishwa tu na mpaka wa barabara. Lakini kata, hatusemi kwamba tutahakikisha kila kata inakuwa na vituo vya afya. Na sasa hivi TARURA wanafanya kazi kubwa nzuri ya kufungua barabara za vijijini. Kwa hiyo pia miundombinu ya barabara inapitika kwa urahisi. Kwa hiyo tumesema tutajenga miundombinu ya kutoa huduma za afya kwa kuzingatia vigezo vikubwa vinne. Idadi ya watu. Je, watu hao wanaotaka kujenga zahanati Kituo cha afya wako wangapi, jiografia ya eneo husika. Unaweza kawa watu ni wachache lakini ni mlimani labda, au kuna mto. Tumeona wanafunzi wale pia wanavuka kwa mtumbwi. Kwa maeneo yale pia ndio tutaweka kipaumbele kujenga miundombinu ya kutoa huduma za afya na elimu, umbali kutoka kituo jirani na makao makuu ya halmashauri na mzigo wa magonjwa. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania, tusitake kujenga zahanati kila kijiji, kituo cha afya kila kata. Kwenye hospitali za halmashauri tutajenga kila halmashauri. Kama nilivyosema, tuko kwenye halmashauri kama 142. Lakini pia tutaendelea kuboresha miundombinu chakavu katika vituo vya kutolea huduma za afya vya zamani na kujenga na kukamilisha hospitali katika mamlaka za serikali za mitaa. Jingine kubwa, na hili ni sambamba na walimu, tutajenga nyumba za watumishi. Na kwenye hili labda niliseme ni moja ya changamoto. Bahati mbaya, mkurugenzi msaidizi wa rasilimali watu yupo. Wanaoomba kuhama wengi wanataka kutoka halmashauri za vijijini waende halmashauri za majiji, manispaa na miji. Kwa hiyo hii ni changamoto. Ukiangalia takwimu zetu 80%. Na mimi nataka tena kurudia, ndugu wanahabari, kulisisitiza hili. Tunatambua haki ya mtumishi ndani ya mamlaka za serikali za mitaa kuhama, haki ya mtumishi kuishi na mwenza wake. Lakini maswali ambayo tunakuwa tunajiuliza, mwenza mara nyingi anataka kwenda kwa mwenza aliyopo maeneo ya mijini, si maeneo ya vijijini. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuweka utaratibu mzuri yani ni kama vile ndoa zipo mijini, sio vijijini. Na mimi hili nalisema, nimemwambia katibu mkuu, kama kuna mtumishi leo anataka kutoka halmashauri ya jiji la Dodoma aende halmashauri ya wilaya ya Kongwa, halmashauri ya wilaya ya Bahi, huyo aruhusiwe mara moja. Natoka jiji la Tanga, kama kuna mtumishi anataka kutoka halmashauri ya jiji la Tanga ambapo upatikanaji wa walimu ni kama 95%, aende halmashauri ya Bumbuli au Lushoto au Kilindi yenye watumishi takriban 60%, huyo haruhusiwi. Tena unakuta kuna halmashauri nyingine watumishi wapo 40%. Sasa unatoaje walimu 20 10 kwenye halmashauri yenye uhaba wa 50% unawapeleka kwenye halmashauri ya mji yenye uhaba wa 10% mpaka 5? Ndugu zangu, kama waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, ninao wajibu wa kufanya msawazo wa watumishi. Ni haki ya mtumishi kuhama, ni haki ya mtumishi kukaa na mwenza wake. Kwa kwenye hili ambalo nimelitolea maelekezo, uhamisho tumesimamisha kwa muda wa kwenda kwenye majiji, manispaa na miji. Ila kama kuna watu wanabadilishana kutoka Dar es Salaam jiji kwenda Dodoma jiji, Tanga jiji, ruksa. Kama kuna watu wanataka kutoka kwenye halmashauri za majiji, manispaa na miji kwenda kwenye halmashauri za wilaya, katika hichi kipindi cha mpito nadhani miezi miwili tutakamilisha, Paulina, si ndio? Tutakuwa tumekamilisha tathmini, kwa sababu tunachotaka, tunaomba wenzetu wa utumishi tuwe na mfumo. Unapotaka kumtoa huyu mtumishi kumpeleka halmashauri unakataa, lazima tutakuwa na minimamu kiwango minimamu tutakuwa na kiwango cha chini cha asilimia ya watumishi katika halmashauri zetu. Kwa hiyo hili kidogo naona kuna manunguniko na maneno, lakini kama waziri haileti akili. Unatoa walimu Ukerewe 18 unawapeleka Nyamagana, unawapeleka Ilemela, ambapo uhaba kule Ukerewe ni zaidi ya 50%. Unatoa walimu Kongwa, Bahi, unawaleta Dodoma jiji au watumishi wa afya. Kwa hiyo inaweza ikawa ni maelekezo kidogo magumu, lakini niombe sana watumishi walio katika mamlaka za serikali za mitaa watuvumilie, tutatenda haki, tutahakikisha watumishi wetu wanahama. Lakini sasa tunavitiaje watumishi wetu kwenda kufanya kazi katika maeneo ya vijijini? Sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI tumeona ni lazima tujenge nyumba za watumishi, nyumba za walimu na watumishi wa afya. Na kwenye hili nimeshamwelekeza Dr. Grace anajua. Nimekataa nyumba za chumba kimoja kimoja. Mwalimu ana hadhi, mtumishi wa afya katika halmashauri ya vijijini ana hadhi. Kwa hiyo michoro tumeipitia tena.
Nyumba yetu ya mtumishi katika halmashauri zetu zitakuwa angalau na vyumba viwili na sebule pamoja na choo, na ramani hizi nadhani nimeshazipeleka ubani, zitaenda leo. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya mapitio ya ramani. Sisi tunaona kujenga nyumba za watumishi, lakini pia tunataka kuenda mbali zaidi. Tunatengeneza mfumo wa motisha kwa watumishi wetu ambao watakubali kufanya kazi katika halmashauri zenye mazingira magumu, na tumezibainisha halmashauri hizi ni zipi. Kwa mfano Uvinza tumeibainisha ina mazingira magumu, Ukerewe, Mafia, Ngorongoro, Longido, zipo nyingi. Tumeona kuna kata pia, tukaenda ndani zaidi, kata zipi ziko katika mazingira magumu. Kwa mfano kuna kata inaitwa Kalia, Uvinza, kilomita 300 kutoka makao makuu ya halmashauri. Kwa hiyo pia tutaweka msukumo au motisha, ndio tunatafuta tafuta huo motisha. At least nyumba tuna fungu, tunamshukuru Rais Samia tumeweza kupata, tutajenga nyumba za walimu na watumishi wa afya, lakini pia tutaendelea kuajiri watumishi ili kukabiliana na uhaba wa wanafunzi, wa watumishi, ikiwa ni kutoa ajira za mikataba kwenye maeneo mahususi ili kusaidia huduma za afya. Na nataka nimalize miundombinu ya barabara. Changamoto kubwa mbili barabara zetu za mijini na vijijini ni kwamba tuna mtandao wa barabara wenye urefu wa kilomita 112,858.5 sawa na asilimia 78.14 ni barabara za udongo. Maana yake barabara hizi zinaharibika mara kwa mara, hususan kipindi cha mvua. Sasa mwelekeo ni upi? Narudia tena kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuongeza fedha za TARURA kutoka bilioni 273 mwaka 2020-2021 hadi kufikia bilioni 966.9 mwaka wa fedha 2021-2022. Kwa hiyo kwa upande wa barabara, na mimi nimemwambia DG TARURA yuko hapa, tujikite kupandisha hadhi barabara za udongo kuwa ni barabara za changarawe ili ziweze kupitika kipindi chote cha miezi 12. Kwa hiyo tuna mpango mkakati wa miaka 5 ambapo tutaongeza urefu wa barabara za changarawe kutoka kilomita 29,116 hadi kufikia kilomita 102,258 katika kipindi cha miaka 5. Maana yake asilimia 80 sasa ya mtandao wetu wa barabara utakuwa ni barabara za changarawe, na DG TARURA yuko hapa, tunaamini wataendelea kufanya kazi nzuri ya kufungua barabara za mijini na vijijini, na ndio maana TARURA, kupitia TARURA tumekuja na msemo mpya, tunakufungulia barabara kufika kusikofikika. Kwa hili ndiyo kubwa kwamba barabara nyingi ni za udongo zaidi ya asilimia 78, lakini lengo letu ni kuzipunguza, kuzifanya za changarawe. Of course pia tutajenga barabara za lami kutoka kilomita barabara za lami, naona takwimu zangu hapa sina, lakini nadhani tutaongeza zaidi ya kilomita 1400. Kwa hiyo tutaongeza katika kipindi hiki cha miaka 5. Tulikuwa na changamoto ya wahandisi katika halmashauri zetu, amini katika TARURA mikoa. Tunashukuru Rais, tumepata kibali cha kuajiri wahandisi katika halmashauri, katika wilaya zote na mikoa yote, lakini pia tumepata kibali cha kuajiri wahandisi katika halmashauri. Na kwenye hili niendelee kuwaomba madiwani, tumerudisha katika muktadha mzima wa madaraka kwa wananchi, tumewapa madaraka ya kuamua vipaumbele vya ujenzi wa barabara. Lakini niombe sana isiwe ndiyo chanzo cha kugawana barabara viduchu viduchu, kwa sababu kila diwani atataka kupeleka fedha za TARURA kwenye kata yake.
Nimewaelekeza TARURA fedha za maendeleo ya barabara. Niwaombe sana madiwani wenzangu, tunataka zikatekeleze miradi ya barabara yenye tija, badala ya kupeana kilomita sijui 0.2 .3 kila kata. Hapana, tunataka kuona mradi kama ni kufungua barabara, kama ni kilomita 10 kuzitoa udongo kuzipeleka changarawe, kama ni kujenga madaraja na makalvati. Kwa hiyo niombe sana pia madiwani, isiwe ndiyo chanzo cha kwenda kufungua migogoro na mivutano katika halmashauri zetu. Na mimi nimewaelekeza TARURA, pale ambapo mnaona mmetoa ushauri wa kitaalam, madiwani wenzangu hawataki kufuatilia, basi tutatoa kibali cha ujenzi kwa kuzingatia ushauri wa wataalam. Kwenye miundombinu ya barabara tuna suala hili la usafiri wa umma, na kwenye hili changamoto ambazo tumeziona ni kukosekana kwa mfumo thabiti wa kitaasisi wenye mamlaka ya kisheria ya kupanga, kusimamia, kuendesha, kuratibu, kutekeleza na kufuatilia usafiri wa umma. Lakini pia tumeona kuna fursa ya uwepo wa ongezeko kubwa la watumizi wa huduma bora za usafiri wa umma kwa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini tumeangalia pia kuna uhitaji Dodoma 80%, Dar es Salaam uhitaji ni 84%, Dodoma uhitaji wa usafiri wa umma ni 80%, Mwanza 90% wanahitaji usafiri wa umma, Arusha 70%, Tanga 87% na Mbeya 70%. Kwa hiyo sisi mwelekeo wetu, na nafurahi sana Dr. Mhede yuko hapa, mtendaji mkuu wa DART, tumeangalia mbali. Tunataka DART isibaki tu Dar es Salaam. Tuwe na usafiri wa mwendokasi Dodoma, Arusha, Mwanza, Tanga na Mbeya. Angalau tuanze katika haya majiji. Kwa hiyo tunataraji kutunga sheria mahususi ya kuboresha usafiri wa umma badala ya kuitwa DART. Sisi tunafikiria kuanzisha wakala wa usafiri wa umma Tanzania. Kwa hiyo sio tu DART, itakuwa National Rapid Transport Agency. Nadhani sijui kama Dr. Mhede tumeiweka hivyo, nadhani ndio tumeiweka. Zamaradi ananiambia muda unaenda. Kwa hiyo mimi TAMISEMI ndio kila kitu, tunafanya kila kitu. Hapa sijazungumzia sekta ya kilimo, sijazungumzia sekta ya mifugo kwa sababu mawaziri wapo, lakini nimechagua tu haya maeneo matano ambayo tunahusika moja kwa moja kuyatekeleza. Tunashukuru sasa hivi suala la kusimamia shughuli za maji zimepelekwa wizara moja kwa moja ya kisekta, ikiwemo pia suala la ardhi lipo katika wizara ya ardhi. Kwa hiyo nadhani nimalize tu kwenye usafiri wa umma kusema sisi vision yetu ni kuwa na wakala wa usafiri wa umma nchini, sio tu Dar es Salaam, na of course, lakini hata Dar es Salaam pia tunahitaji kuongeza magari, na tumeona magari Dar es Salaam yanayohitajika mpaka 2025 ni mabasi 3650. Sasa hivi tuna mabasi 305. Kwa mtaona uhitaji kutoka 305 ya sasa hivi hadi mabasi 3650. Uwezeshaji wananchi kiuchumi, labda niseme tu kwa haraka haraka changamoto. Baadhi ya vikundi kushindwa kurejesha mikopo kwa wakati, lakini pia tena hili naomba niseme wanawake wanarejesha kwa 80%, ila vijana wamekuwa wazito, tunawapa mikopo lakini hawarejeshi. Lakini pia kuna uhitaji hii sisi tumeona ni changamoto kwamba mikopo lazima muwe kikundi cha watu watano. Tulitoka watu 10 tumeshusha mpaka watu 5, lakini sisi tunaona kwamba tupunguze tena idadi ya vikundi kutoka watu 5 hadi watu 3, kwa sababu watu 5 ni ngumu pia kuanza kufuatiliana. Lakini kwa upande wa watu wenye ulemavu tutafanya kwa mtu mmoja mmoja, lakini tutazitaka halmashauri kutenga fedha kwa ajili ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kuna suala moja sijalisema, nisipolisema Eric atachukia, lakini swala la TEHAMA tumefanikiwa sana kama ofisi ya Rais TAMISEMI pia kuweka mifumo ya matumizi ya TEHAMA katika halmashauri zetu, na tutaendelea kwa sababu pia ndio mimi nasema hata hii leo mtendaji mkuu wa Tume ya Utumishi wa Walimu nikimuuliza hapa, nataka nione walimu kwenye mfumo, Yaani mpaka waende nini wakati natakiwa tu kupool. Nijue halmashauri, unajua nimekuta takwimu katika mkoa halmashauri moja ina idadi ya walimu wa arts kuliko wengine. Sasa kwa nini katibu tawala mkoa asifanye msawazo? Kwa hiyo tumeona kutumia mifumo ya TEHAMA pia itaturahisishia utendaji wa kazi zetu. Ndugu wanahabari, nirudie tena kuwashukuru kwa kupata fursa hii ya kuwasilisha mafanikio, changamoto na mwelekeo wa Ofisi ya Rais TAMISEMI. Na niseme kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea kutekeleza sera na mikakati ya kuwapatia huduma bora wananchi kupitia mpango wa miaka 5 wa maendeleo pamoja na kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na niseme kwa dhati, mafanikio haya ya utekelezaji ambayo tumeyapata yamefanywa kutokana na ushirikiano mkubwa wa mawaziri pamoja na manaibu mawaziri, na kipekee ni washukuru sana Mheshimiwa David Silinde, naibu waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia elimu, na Dr. Festo Dugange, naibu waziri anayeshughulikia afya. Lakini pia natambua kazi kubwa inayofanywa na Katibu Mkuu Profesa Riziki Shemdoe akisaidiwa na naibu makatibu wakuu Gerard Mweli anayeshughulikia elimu na Dr. Grace Magembe anayeshughulikia afya. Vile vile nitumie fursa hii kuwashukuru sana waheshimiwa wakuu wa mikoa wote 26, makatibu tawala wa mikoa wote 26, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, wakurugenzi na wakuu wa taasisi zilizo chini ya Rais, Ofisi ya Rais TAMISEMI, wakurugenzi wa halmashauri na watumishi wote kwa namna walivyotimiza wajibu wao katika kutekeleza majukumu yao. Lakini pia kazi zetu hizi zisingekuwa na mafanikio bila ushiriki wa wadau. Tunawashukuru sana wadau mbalimbali ambao wanatuwezesha kutekeleza miradi na programu mbalimbali katika mamlaka za serikali za mitaa, ikiwemo sekta binafsi, mashirika ya dini, wadau wa maendeleo. Lakini kubwa, tunawashukuru na kuwapongeza wananchi waliochangia nguvu kazi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Na katika hili ndio maana saa nyingine inakuwa mkali. Unakuta wananchi wameshajibana, wamejenga darasa mpaka ngazi ya lenta, wamejenga zahanati mpaka ngazi ya lenta. Tunapeleka milioni 50 kukamilisha zahanati, tunapeleka milioni 12,500,000 kukamilisha chumba cha madarasa. Alafu unakuta bado wananchi wanalazimishwa kuchangia. Wameshachangia, wamefika mpaka ngazi ya lenta. Ndio maana tunaleta hizi fedha ili kuwaunga mkono wananchi. Kwa kwenye hili nataka nilisisitize kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi, tusiwavunje, kuhakikisha kwamba watendaji wetu wa halmashauri hawavunji moyo wananchi. Watu wanachukuliwa kuku wao, wanachukuliwa mbuzi yao, wanachukuliwa baskeli, wakati wameshajichanga, wamejichanga, wamejichanga. Kwa hapa nitumie mkutano huu kusisitiza, tutaendelea kuwaomba wananchi kuchangia shughuli za maendeleo, lakini pale ambapo wameshachangia, tumeleta fedha kuwaunga mkono, tusiwachangishe wananchi mara mbili. Nishukuru pia waandishi wa habari kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya katika kufuatilia utendaji kwenye mamlaka zetu za serikali za mitaa. Mnaibua changamoto za shule shikizi, mnaibua changamoto za zahanati, mnaibua changamoto za shule zenye mrundikano wa wanafunzi, lakini kubwa ni dhamira ya dhati ya serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan kutatua changamoto hizi, na tunashukuru sana kwa kutuwezesha kujenga vyumba vya madarasa ya kidato cha kwanza 12,000, na nimepita katika halmashauri mbalimbali, wengi wanakamilisha. Tulitoa deadline ya tarehe 15 Disemba na tumesema wanafunzi wote wa kidato cha kwanza tarehe 17 Januari 2022 watakuwa madarasani. Kwa hiyo naamini deadline hii itaweza kufuatiliwa. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, na sasa kama kuna hoja, maswali, ufafanuzi, nitakuwa tayari kuyajibu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.